Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Kuna mkuu wa mkoa wa Arusha, Paul Makonda, nadhani unamfahamu, lakini pia kwa sasa hivi haonekani. Watu wengi sana wanamuuliza Paul Makonda yuko wapi? Hatumuoni sehemu yake ya kazi. Kwa nini wanamuuliza sana Paul Makonda? Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, hata wewe mwenyewe ukiwa huonekani lazima watu wataweza kukuuliza. Unahisi kwa nini watu wengi sana wanataka kufahamu Paul Makonda yuko wapi?
Si ndio maisha ya watu kujaliana. Tunatakiwa tujaliane, hiyo ni picha ya watu wanajali wengine. Ameandika kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu. Wala haipasi kujipendeza mwenyewe. Kristo mwenyewe hakujipendeza mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri kuulizana, hata wewe kama sijakuona na kuuliza. Sio jambo baya wakati kuulizana. Lakini kama nini kinachoendelea mimi sijui. Kuna mamlaka zilizomweka, kuna utaratibu wake wa kikazi. Lakini wananchi kuuliza sio mbaya. Ni mambo ya kujali kama kiongozi wao. Hata mimi nisipoonekana kanisani nitaulizwa tu kama kiongozi wao. Haiwi nongwa. Unajua maana nongwa? Kwamba tayari imekuwa tabu. Kuulizana ni vizuri, lakini tunauliza kwa nidhamu na kwa adabu, bila uchochezi, bila ya nini. Unaweza kuuliza hata nisipokuona wakati mwingine nakuuliza. Sio unaona wakati mwingine tunaulizana, mzee upo? Nipo au uko nje? Nipo rafiki yangu. Ni jambo jema. Tutakiane mema.
Unahisi ufanyakazi wake mzuri unachangia kwa watu wengi kufahamu sehemu alipo?
Yaani mwanadamu hata kama hafanyi kazi vizuri, anafanya kazi vizuri bado ana thamani ujue. Hatuwezi wakati mwingine kuwapenda watu kwa sababu ya jambo fulani. Yesu anasema waombeni wanaowaudhi, ndio maombi sahihi. Wapendeni adui zenu. Maombi yetu yote haya sio sahihi wakati mwingine tunaombeana wenyewe. Maombi ukishafika viwango vya maombi ya kweli, kumwombea anayekuudhi. Na kumwombea adui. Sisi hata kama tumeokoka, mnatuudhi tunatukana ujue. Mtu kaokoka kinatukana. Hapo ndio wakati mwingine anasema mwaomba lakini mnaomba vibaya. Kuomba vibaya ni kushindwa kumwombea anayekuudhi. Kwa hiyo wakati mwingine hatuangalii kumpenda mtu kwa ajili ya kazi yake. Ha? Tunampenda kama mwanadamu mwenye thamani. Hata kama anatuudhi bado anayo thamani. Tukiwatenga tu wale wanaofanya vizuri ndio tunawapenda. Yesu alisema hivi, mbona watoza ushuru na Mafarisayo wanafanya hivyo hivyo? Mtapata thawabu gani? Jambo gani la ziada mnalofanya? Mbona watoza ushuru na wenye dhambi wanafanya nini? Mafarisayo wanafanya hivyo, kuwapenda wale ambao wanafanya vizuri. Hapa tunaangalia sio ufanyaji kazi vizuri tu, na thamani ya mtu bado anayo thamani kwetu. Hata mtumia dawa za kulevya ana thamani. Nahitaji kumwombea aliyetuibia kibaka. Mimi hapa ameniibia dawa za kulevya, lakini sasa nipeni hela yangu nikaombea milioni 2. Imebaki milioni 1 amenipa nikaombea. Walioniudhi ujue. Maisha yanaendelea. Wamefungua gari langu DCM nimepaki pale. DCM wamefungua mpaka ngao vitu vya milioni 4. Lakini wanaimba kwaya nao na waombea, na watu wananiambia nini yako pampu yako si iko pale. Nimesema wewe acha tuwachukue auze. Mpaka ngao. Tufike viwa mahali pa kuwaombea hata wanaotuudhi. Wanaotuudhi tusiwatukane, tuwaombee. Hayo ndio sasa ndio maombi sasa. Tunafika kwenye viwango vya tuko mlimani. Hiyo ndio hotuba ya Yesu wa mlimani. Kwa Mathayo sura ya 5 alikuwa kwenye viwango mlimani, tafsiri nyingine alikuwa kwenye uwepo wa Mungu kumwombea anayekuudhi. Kwa hiyo utendaji kazi ni muhimu, lakini thamani ya mtu pia bado.
Sawa. Kuna siku uliniambia kuna picha ambayo ulikuwa umechora unataka umpelekee RC Makonda. Ulimpelekea na ilikuwaje?
Bado ipo, na naamini Mungu ni mwema, siku moja naweza nikampatia. Bado maisha yapo na mimi bado nipo duniani.
Kwa nini Makonda?
Wakati mwingine kuna miaka ya nyuma alinisaidia kwa ajili ya tamasha kubwa la maadhimisho ya dawa za kulevya. Vijana kwaya, mashindano ya kwaya. Nilibeba vijana wa Morogoro Msamvu na Manzese Morogoro, nikawafundisha kwaya, nikaenda Bagamoyo Mangesani nikawabeba, wapo mpaka leo. Wengine wamepona kabisa, nikawaleta, nikawabeba Kigogo na Boma Ilala, nikawapandisha Diamond Jubilee. Na akiwa mkuu wa wilaya alinisaidia sana. Na hela alinipa kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo lazima nimkumbuke mtu huyo. Kama mtu ambaye sio kiongozi wa dini akanisaidia. Wakati kiongozi wa dini anabeza ndo nashangaa ujue. Kwa hiyo ndio maana namkumbuka.
Aliwahi kuja kanisani kwangu pale Kigogo, nikiwa Kigogo. Ukaribu wakati mwingine unaita kukumbukana pia, ule ukaribu. Nilikuwa karibu naye sana miaka ile. Na alikuwa anajali juu ya jambo hilo, dawa za kulevya sana. Lazima tuwakumbuke watu na tuwasifu watu wakiwa hai. Tuwajali watu wakiwa hai. Shida yetu sisi, mtu akiwa hai hakuna sifa, ni kumtukana tu akiwa hai. Akifa ndo anasema alikuwa mtu mzuri sana, alikuwa na misimamo huyu. Lakini akiwa hai matusi jumla huyu. Akifa utasikia atakachosema, utashangaa. Akiwa hai mkorofi, akifa alikuwa na msimamo. Ukiwa hai mkorofi, ukifa alikuwa na msimamo. Ukiwa hai msema sema ovyo, ukifa alikuwa ana maneno ya ujasiri. Ukifa. Ndio maana pale anapokufa utakuta mtu anasoma wasia hivi wa nini sasa? Mimi na wasipendi wasifu wake sio wa nini? Kwa sababu wasifu ni mzuri kwamba alizaliwa mwaka fulani, amekufa tarehe fulani, ameacha mke na watoto, full stop. Lakini utakuta si alisoma chuo gani, akaenda Uingereza, kwa anaomba kazi marehemu. Ataomba kazi, ataenda mbinguni akaombe kazi. Si kasoma wapi, si kasoma wapi, muda tu unajipotelea tu ujue. Vyuo kibao anatajiwa huyo. Akiwa hai hawajamuuliza akamtafutie kazi. Huyo marehemu alikuwa hana kazi, kafa unasoma wasifu wake. Alisoma chuo fulani. Sasa pale ataamka akaombe kazi. Wewe unaona kupoteza muda tu bure wakati mwingine. Sio kwamba nakataa, watu wakiamua kufanya wafanye, kiwa nafikiria huyu mtu hivi vitu angefuatiliwa akiwa hai na alikuwa hana kazi, si angepatiwa kazi. Hao watu wangebeba wakasoma hii. Kwa kila mahali wanasema huyu angepata kazi.
Sasa ndio ndugu wanasoma
Sasa kalala pale marehemu chini anapata nini? Kwa hiyo wakati mwingine tumsifu mtu akiwa hai. Tutangaze mambo yake akiwa hai. Tubebe vyeti vyake tupeleke mahali akiwa hai apate kazi. Mbinguni hakuna job. Jehanamu kuna job ni kuungua tu. Sasa wakati mwingine ni kuonyesha tu, kumbe alikuwa msomi. Sasa inasaidia nini kafa hata kama alikuwa msomi? Kumbe alitembea nchi nyingi, kama hapa anaja atajua aliendaga Marekani. Sasa inasaidia nini? Pale nimelala. Wakati mwingine naona ghadhabu. Kwa hiyo tuwasifu watu wakiwa hai. Paul Christian Makonda alinisaidia sana akiwa hai kwenye mambo ya dawa za kulevya, alinisaidia sana. Nikafanya tamasha kubwa Diamond Jubilee. Ndio maana zawadi yake nikamchora picha. Nikatamani siku moja nimpatie. Hata kabla hajateuliwa nikasema siku moja mama atamteua. Nilisikia hiyo sauti sana. Nikasema nitampelekea picha lake kabla hajateuliwa.
kabla hajateuliwa.
Nikajua siku moja atateuliwa. Kwa hiyo hii ni lazima tujaliane, lazima tuneneane mema tukiwa hai, tutakiane mema tukiwa hai. Mtu akifanya vizuri ambiwe akiwa hai, akiharibu sio kwamba tumwache, ila tuseme kwa nidhamu. Biblia inasema kabisa kwenye Galatia sura ile ya 6, ndugu akigafirika ninyi mlio wa roho mrejezeni kwa upole. Ndugu akigafirika, kuna kugafirika kwenye maisha. Hata mimi Hananja wanagafirika. Asiye mkamilifu katika kunena, ajizuie ulimi wake. Biblia inasema tunapata tabu kwenye kunena sana wakati mwingine. Unafikiri unasema vizuri kumbe unakosea. Sio kila mahali ukisema utafikiri unasema vizuri. Unaweza ukasema hapa ukaona umesema vizuri kumbe umekosea. Sasa ninyi mnaona huyu Hananja amekosea au fulani amekosea. Mimi sihitaji kurejezwa kwa upole. Mimi hata kwa matusi sawa. Lakini kuna watu tuaje.
Ni wewe
Mimi napenda kutukanwa. Katika mambo ambayo nayapenda pia kutukanwa. Huwa nacheka sana mimi. Kwamba najua hii inamuingiza mtu kwenye kundi langu la wale watu wangu wale, unaona. Anayekutukana hamjagombana bila sababu. Sifanyi utafiti mimi ya watu kujua mtu mwenye changamoto ya afya ya akili au watumia dawa za kulevya. Utafiti wangu ni ile mtu akitukana bila sababu, namuingiza kwenye kundi, naandika huyu naye yumo. Huja kuniuliza idadi ya watu ambao walandumu na ngada, wengine sijawafikia, naambia na huyu naye yumo huyu. Na waorodhesha kwenye daftari langu, huyu anahitaji msaada.
takiwa kusaidiwa.
Lakini kibiblia imeagiza kabisa, ndugu akigafirika ninyi mlio wa roho. Hapa tatizo kuwa wa roho, kuacha kutukana mpaka uwe wa roho juu. Ninyi mlio wa roho mrejezeni kwa upendo, kwa upole. Mtu asikia anasema mbona Yesu alimwambia Herode mbweha? Sasa kwani Herode mtumishi? Ndio hapa watumishi msitukanane. Watumishi mnatukana vipi? Yule alimwambia mbweha, yule sio mtumishi. Na uangalie tafsiri ya mbweha ilikuwa na maana gani kwao. Kwa yule hakuwa mtumishi, Herode hakuwa mtumishi. Unamtukanaje mtumishi hivi bila sababu? Wengine anatoa maoni yake. Hayo ni maoni yake. Tunashindana hoja kwa hoja, sio hoja kwa matusi. Kwa hiyo Christian Makonda alinisaidia. Ndio maana nikapenda sana kumzungumza.
Na kazi yake anayoifanya inakukosha kiasi gani?
Sababu watu kutoweka kwake tu, watu wengi wakazi wa Arusha wengine walikuwa wameandamana barabarani wanamtaka wafahamu alipo.
Hawa wakuu wa mikoa wote wanafanya kazi, sio peke yake, kila mtu kwa kiwango chake. Tumepewa talanta au karama tofauti. Ukiniona mimi hapa nakariri mistari, nasema mistari, mwingine hawezi mpaka asome. Na mimi mpaka kusoma siwezi. Kiniambia fungua Bible hapa. Kwa hiyo sio mtu mmoja anafanya kazi. Hii nchi ni kama mwili. Kila mmoja kiungo chake anafanya kazi. Mkuu wa mkoa wa Dodoma anafanya kazi, Mwanza anafanya kazi, lakini tunazidiana unajua. Hata kwenye mpira kuna wakati mwingine anatokeza mtu anacheza vizuri, ndio anayetajwa zaidi wakati mwingine. Lakini wote wanacheza. Wasingefunga goli bila wengine kucheza unajua. Shida yetu tunamwangalia aliyefunga goli tu, lakini aliyetoa pasi wala hatumkumbukagi mwenyewe. Anapewa zawadi aliyefunga goli. Golikipa aliyezuia hakumbukwi. Lakini wote sisi ni viungo katika mwili wa nchi hii. Sisi viungo katika mwili wa Kristo. Hakuna mchungaji wa kimataifa wala mhubiri wa kimataifa. Sisi ni viungo. Maana viungo vyote vinafanya kazi kujenga mwili. Watumishi wote hapa Tanzania wanafanya kazi kujenga mwili wa mama Tanzania. Ndio maana wanawaambia watu, ungeambiwa orodhesha viungo vyako, nywele za puani usingeandika. Lakini ukikosa nywele za puani unapata mafua kama mbuzi wakati wote. Zina thamani, zina faida. Kwa hiyo siangalii kwamba yeye peke yake anafanya, wakuu wote wa mikoa wanafanya kazi, watenda kazi serikalini wanafanya kazi, majeshi yetu yanafanya kazi. Ili uonekane star, kuna watu nyuma yako wamefanya kazi pamoja nawe. Ili uonekane kujulikana, kuna vyombo vya habari vimemfanya Hananja ajulikane. Usivisahau hivyo vyombo vya habari ukamwona Hananja ndio superstar. No, kuna vyombo vya habari vimefanya kazi. Ndio maana wanasema hakuna nyama bora duniani kwenye kuku, nyama bora miguu ya kuku iliyobeba kuku. Bila ile miguu kuku asingetembea. Kwa miguu ndio nyama bora kwenye kuku, unaona. Kwa hiyo wako watu wanafanya kazi pamoja, wakuu wa wilaya nani wote. Mkuu wa wilaya hapa ya Kinondoni Sadi anafanya kazi, tunakaa pamoja, tumefungua jukwaa la maadili, tunafanya kazi pamoja. Kwa nani wanakumbuka familia, wanakumbuka maadili, wanakumbuka kiwanda kwanza. Mwanadamu akikaa vizuri kila kitu kinakaa vizuri. Kwa hiyo wote wanafanya kazi vizuri wote.
Sawa, neno lako la mwisho.
Mimi naitakia nchi ya amani. Tunaelekea kwenye uchaguzi 2025, amani. Na haki itendeke, amani ionekane, watu watende haki. Lakini jambo la pili, nawatakia vijana kufanya kazi kama hivi. Fanyeni kazi, hakuna kuchoka, hakuna kukata tamaa. Miaka 10 ijayo mtakuwa wengine. Jambo la tatu, watu wasitukanane. Viongozi wa dini tunakwenda kubaya kwenye matusi. Kwenye ukweli tuseme ukweli, vitu ambavyo havieleweki turudi kwenye ukweli wa kibiblia. Hatulengi. Mimi nilichosema Biblia inasemaje? Mtu akitaka kuuza kazi yake akibandika pembeni mtu, mimi hainipi shida. Lakini tuwe na nia moja tu kwamba Biblia inasema nini. Tulumbane kwa hoja. Ile kipindi kinaitwa malumbano ya hoja nakipenda kweli. Sio kwa matusi. Ukuti matusi pale. Wanaalikwa mimi ITV. Ukuti matusi, watu wanalumbana kwa hoja. Tulumbane kwa hoja. Na Biblia inasema leteni hoja zenu tusemezane. Tuachane kutukanana, hakuna faida yoyote. Na upati lolote. Kwani ukimaliza kutukana sasa unapata nini?
Hapana.
Hasira yako imeisha, endelea tena basi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wasitukanane. Mwisho tuhubiri Injili kama ilivyo Injili. Tuache ujanja ujanja, tuache kuwatesa watu, tuambie neno. Wamwamini Mungu, watubu dhambi, wamwamini Yesu, wafanye kazi. Hakuna vitu vya bure ujue. Hakuna vitu vya maombi, hakuna.
Havipo.
Maombi yanakutia moyo, hakuna gari ya maombi, hakuna nyumba ya maombi. Ikitokea ndio muujiza. Mara chache sana Mungu atukuzwe, hatukatai. Lakini sio kwamba watu wanakuharibu kisaikolojia kila wakati unawaza muujiza, kuokota hela. Hii achana na mambo chonganishi chonganishi haya.
Kwamba mchungaji anakuombea uweze kupata kitu, haiwezekani.
Wapi? Inawezekana.
Kwamba mchungaji akuombea upate gari.
Miujiza kwenye Biblia inaweza kutokea, lakini sio kila wakati, ni nadra. Hata wale wakoma 10 Yesu akusema leo naponya wakoma 10, walitokea ghafla tu. Kina Bartolomayo ilitokea ghafla tu, wanatokea ili Mungu atukuzwe na watu wenye imani changa wamuone Mungu kupitia kuona kwa macho. Kwa hiyo tuhubiri Injili. Tuachane hizi sarakasi sarakasi hizi. Tunaua Ukristo, tunaharibu Ukristo. Na watu wenye ukweli waseme kweli bila matusi. Mtu akisema kweli kibiblia kama watu wamekosea bila matusi. Maanake nyaraka za Paulo zimeandikwa hizo kukemea kanisa lilikuwa linapita kwenye changamoto hizi. Nyaraka zote za Mtume Paulo. Na hakusema Paulo nyamaza, no, aliandika. Kwenye makanisa mambo hayaendi vizuri, aliandika. Hakusema nyamaza, huku tuna dini yetu, tuna imani yetu. No, imani ya kibiblia, imani ya Yesu. Hakuna dhehebu lenye imani yake. Hakuna hapa dhehebu lenye imani yake.
Labda ile doctrine, yale mafundisho tunatofautiana, wengine wanaamini utatu, wengine hawaamini. Lakini hiyo sio imani. Wengine wanaamini mafuta, wengine hawaamini. Hiyo sio imani. Biblia inasemaje? Biblia, unaona?
Biblia inasemaje? Yes, ni maneno ya mchungaji Hananja, baba yetu ambaye alikuwa anatupa maneno ambayo yameweza kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yes, hii ni Maks Media, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa neno subscribe. Yes.